Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelea kueleza fadhila za wenye kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa fadhila ambazo wakati unapomsalia Bwana Mtume Muhammad ni dua yako unaiomba huwa inajibiwa ikiwa ndani yake itakuwa na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Tirmidhi alimsikia bwana akiomba dua bila ya kumswalia, akasema ajila hadha, yani amekoseshwa kujibiwa hunu. Fadaahu, akamuita, faqala lahu au lighairi, akamwambia yule bwana ambaye alikuwa akiomba dua bila kumswalia na wengineo ambao kwamba wana tabia ya kuomba dua bila ya kusalia, kwamba idha salla ahadukum falyabda bitahmidillahi wa thanai alayhi, yoyote anayeomba dua basi mwanzo aanze kumsifia Mwenyezi Mungu, aanze kumhimidi Mwenyezi Mungu. Thumma la yusalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha amsalie Bwana Mtume Muhammad. Baada dhalika, baada ya hapo, falyad'u ba'du bima shaa, baada ya kumhimidi Allah na kumsifia Allah na kumsalia Bwana Mtume Muhammad katika dua yako, basi kisha omba unachotaka. Waweza ukamsalia Mtume mwanzo wa dua au mwisho wa dua. Almuhimu kupatikaniwe swala ya Mtume katika dua yako, kwa sababu ndio certificate ya kujibiwa kwa dua yako. Bimaana ikikosekaniwa swala ya Mtume katika dua, dua ile ghairu mustajab. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kile tunapoomba dua iwe ndani yake pana swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imma awalihi au intihaihi, mwanzo wa dua au mwisho wa dua kupatikaniwe swala yake. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa afwa minkum.